Yale tunayoyaelekeza kule, basi sisi tuanze nayo.
Ni nani kama mama hasa katika dunia? Mfano wako hakuna na hautokuja kutokea. Mwenye upendo na wema, vyema amenilea, cha kumpa mimi sina, dua njema na kuombea.
RPC wetu Ilala oye!
Mwambie mwenzio asante kwa kuzaliwa mwanamke na hongera kwa kupendeza ndani ya vazi la batiki.
Naomba tuombe. Asante Baba Mwenyezi Mungu kwa kuweza kufikisha siku ya leo. Basi Baba, ni kwa wingi na rehema zako umeweza kutukutanisha siku ya leo. Basi Baba, tunakukaribisha katika ibada, katika siku ya leo tunapotaka kuianza sherehe yetu. Baba, ukaibariki sherehe. Baba, ukatufunike kwa damu ya Yesu Kristo. Baba, ukaifunike vyakula vyetu ambavyo tunategemea kwenda kuvila kwa damu ya Yesu Kristo. Baba, vile vile kavitakase na vinywaji. Basi Baba, usiishie hapo. Basi Baba, hata tunataka kurudi katika safari yetu kuelekea majumbani kwetu baada ya sherehe, ukatufunike kwa damu ya Yesu Kristo. Baba, vile vile tunaomba, tunakushukuru Baba mwenyekiti wetu Afande Dr. Debora Magiligimba, Baba kaweze kumsaidia, Baba kaweze kumuongoza, Baba kampatie nguvu, Baba kamuongezee kwa kila alichokifanya kwa kuweza kutuandalia sherehe kubwa ya aina yake. Baba, na sio peke yake, Baba mgeni rasmi ameacha nafasi zake, kamfunike kwa damu ya Yesu Kristo. Basi Baba mwenye ukumbi usiweze kumwacha, na wengine wote Baba tuliokuwa hapa ukatufunike kwa damu ya Yesu Kristo kwa kujitoa. Tunakushukuru katika jina la Yesu Kristo Mwokozi wetu, amina.
Wanawake oye! Kule sijasikia, kule sijasikia. Wanawake oye!
Ataongea habari ya ukatili, lakini pia atatukumbusha nini tunapaswa kufanya kama askari wa kike tunapokuwa kazini hata na nyumbani.
Kuna ukatili wa kisaikolojia, matusi, udhalilishaji katika mitandao. Kuna ukatili wa kimwili, vipigo, kuchoma moto. Jamani, tunasikilizana, tuache kuangalia simu. Tusikilize japo machache tu, naweza ukaondoka na jambo ambalo wewe mwenyewe linaweza kukujenga. Na wasihi na kuwaomba tusiwe wakatili kwenye familia zetu, kwa waume zetu, tusiwe sehemu ya kuharakisha vifo vya wale wa baba, tusiwe sehemu ya kuharakisha watoto wa kazi wakadhuru vizazi vyetu. Sisi kazi zetu zina changamoto, unajua kuingia kutoka hujui. Usipoweka ile mazingira sahihi nyumbani, utaweza ukaharibikiwa kwa sababu ya maneno yako. Niliona niwakumbushe hili askari wenzangu wa kike na maafande wenzangu. Mungu awabariki. Asanteni sana kwa kunisikiliza.
Kwa wale ambao mlikuwa mjui, rafiki yangu wa ukweli, mke mwenzangu kutoka Tari.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kipate kuzingatiwa. Natambua uwepo wenu, lakini pia natambua na uwepo wenu mapolisi wote, wakina mama hoi, jeshi la polisi hoi.
Oh yeah.
Ya, maana bila mimi nisingekuwa najiamini hivi. Najiamini hivi kwa sababu nyinyi mpo, maana nafuata ule utii wa sheria bila.
Maafande hoi! Waheshimiwa meza kuu, waheshimiwa sana maafande, natambua uwepo wenu. Bwana Yesu asifiwe. Asalamu alaykum. Tumsifu Yesu Kristo. Kristo tumaini letu. Mimi niliyesimama mbele yenu naitwa Neema Emmanuel Kumai Kiusa, ndiye mwenyekiti wa wanawake wote warembo wilaya ya Ilala nitokanaye na Chama cha Mapinduzi.
Makofi na vigelegele kwake.
Na mimi nimewiwa kuja mbele yenu kuwasalimu, lakini nina ombi langu kwenu ninyi maafande, mtusaidie kutokana na hali halisi ya maisha sasa hivi ilivyo, dunia imekuwa mbaya. Leo tunasherehekea siku ya mwanamke duniani. Kuna wanawake wenzetu wanalia kwa kupoteza watoto wao kwa ajili ya kuingiliwa kinyume na maumbile yao.
Watoto wananyanyasika, unyanyasaji wa kijinsia umekithiri. Na sisi Ilala, ndugu mshereheshaji, tuna slogan yetu tunasema Ilala bila unyanyasaji wa kijinsia inawezekana.
Ujasiriamali, ndugu zangu maaskari, ni uwezo wa kubuni kitu kipya au uwezo wa kuongeza thamani kwenye kitu ambacho kimeshafanywa halafu ukathubutu kukifanya. Hiyo ndo tafsiri ya neno ujasiriamali. Kwa maana ya kwamba leo wewe ukiwa kazini unayo nafasi ya kuanza kutumia muda wako wa ziada kufikiri kuna kitu gani ambacho hakijafanywa, kitu gani ambacho hakijatokea, hakijatokea nini ambacho kipita tangu umeanza kazi, nini hakijatokea, ili wewe sasa uje na kile kitu. Lakini kama vitu vyote unaona vimeshatokea, unatakiwa kuongeza thamani kwenye vitu ambavyo viko tayari.
Awi, sisi ni askari wa kike. Tunaposherehekea sikukuu ya wanawake, ni dhahiri kabisa kwamba turudi kwenye malezi ya watoto. Mnaozungumza naomba mnisikilize. Tunaposherehekea leo sikukuu hii ya wanawake duniani, kama mama, kama mzazi, kama mama wa familia, turudi kwenye malezi ya watoto. Wengi najua kazi zetu ni za dharura, tunakosa muda wa kufanya watoto wetu kuwalea wawe na maadili mema. Ubize wetu uko pale pale, lakini na malezi tusisahau. Tusisahau kutekeleza wajibu wetu kama mama wa familia. Awi, sisi ndio tunaosimamia utekelezaji wa sheria. Sisi ndio tunaoshughulikia masuala ya ukatili na unyanyasaji wa kijinsia. Ni sisi ndio tunaopeleleza makosa haya. Sisi ndio tunaokamata wale watuhumiwa. Haingii akilini wewe ujisahau katika malezi, matokeo yake sasa watoto wetu wakafanyiwa vitendo vya ukatili. Sisi ndio tunatoa elimu kwa wananchi kuhusiana na masuala ya ukatili na wa kijinsia. Sasa sisi tuwe namba moja kuhakikisha kwamba familia zetu ziko salama, watoto wetu wako salama. Ni lazima tuweke mazingira rafiki kwa watoto wetu. Lazima tuwaweke watoto wetu katika mazingira salama. Yale tunayoenda kuwaelekeza wananchi kwenye mikutano kule kwenye serikali za mitaa, sisi ndio tuwe watekelezaji kwanza. Askari wa kike awi, wanawake tumeumbwa na wivu tena uliopitiliza. Unaposikia tu kwamba tena sio kwamba ni kweli, umbea tu umeletewa kwamba mme wako ana mwanamke mwingine, ana hawala, tunachanganyikiwa kabisa awi. Yaani hata kula ukila hushibi. Inawezekana tumezaliwa hivyo awi. Lakini na ninyi sometimes mnafanyiwa ukatili manyumbani huko na ume zenu, halafu mnafanya siri. Na sisi viongozi tupo, njoo na mme wako, mwambie leo tunakwenda kwa RPC, naomba twende ufahamiane na kamanda wangu. Kumbe wewe una moja, mje niwasikilize. Unapokaa kimya, ina maana umejiandaa kuvunja ndoa yako. Unapokaa kimya wakati ndani ya nyumba yako hamuendi sawa, ina maana wewe umejiandaa kuvunja nini? Na mimi sitaki ndoa zenu zivunjike, nitumieni ningali niko hapa Ilala. Awi, najua mliolewa na wengine hapa mmeshaozesha, lakini niwaombe tuwe na utamaduni. Kama umeozesha binti yako, tuwe na utamaduni Wa kuwaita, kujiwekea utaratibu hata baada ya miezi mitatu kuwaita wale wanandoa au huyo mwanao aliyeolewa kumuita nyumbani kwako na kukaa kuzungumza nao, kujua kama kuna changamoto zozote, ili na hata kama hakuna changamoto zozote kuwajenga katika ndoa yao.
Kwanza niwapongeze kamati ambayo mmeandaa shughuli hii na wanawake wote ambao mmeweza kushiriki tukio hili. Kwanza mmependeza sana.
Tumpigie makofi mgeni wetu rasmi.
Mmependeza sana wanawake. Wanawake oye! Wanawake safi! Basi nitoe salamu chache kutoka ofisi ya mkuu wa wilaya ya Ilala. Kwa kweli nashukuru sana kwa heshima hii ya kuweza kuwa mgeni rasmi. Mbarikiwe sana. Dr. Deborah, asanteni sana kwa kuona kwamba ofisi ya mkuu wa wilaya Ilala ina nafasi ya kuwa mgeni rasmi katika tukio hili. Hali moja tu nilipewa taarifa ya kuja kushiriki, lakini niliposikia ni tukio la maskari niliogopa. Sema sasa huko, yani niliwahi kabla ya wenyewe hawajafika. Kwa hiyo inaonyesha namna gani mna nguvu, ni jeshi kubwa. Hongereni sana wanawake.
Tumpigie makofi na vigelegele.
Wanawake ni jeshi kubwa, hongereni sana. Lakini niseme ni jeshi kubwa kwa sababu mnalinda usalama wa mali zetu, usalama wa familia zetu. Lakini pia kuna mambo ambayo yamezungumziwa hapa, yako kwenye vitengo vyenu yakihusiana na masuala ya ukatili. Suala la ukatili sasa hivi limekuwa ni kama suala mtambuka ambalo limekuwa likizungumziwa sana na mashirika binafsi, serikali kwa ujumla, imekuwa kama mpango mkakati. Kiukweli hali sio nzuri sana, na watu au viongozi wa kutusaidia ni nyie, viongozi wetu, wanawake wenzetu mlioko hapa, kuhakikisha kwamba familia zetu na jamii kwa ujumla zinaendelea kuwa salama. Nawaambia wanawake wa leo jioni hii, kama unampenda mume wako na unatamani ndoa yako iwe nzuri na isimame, amini kwamba uko peke yako. Cha msingi anakupa mahitaji ya msingi, muombee kwa Mungu, mengine muache aendelee. Ninawasihi wanawake wenzangu, hata vitabu vya dini vinasema mwanamke mpumbavu anaivunja nyumba yake kwa mikono yake mwenyewe. Tusiwe kama wale wanawake ambao wanavunja ndoa zao kwa mikono yao wenyewe. Sasa hivi kwenye mitandao ya kijamii wanawake wamekuwa na statement tofauti, wanasema wanaume wote wanafanana. Mimi nawahakikishia wanaume hawafanani. Wanawake mpo? Wanawake mpo? Wanawake safi!
Safi.
Jamani, wanaume hawafanani.
Sasa je,
Mtengeneze mume wako awe mume, awe baba wa watoto. Mwanaume anatengenezwa. Dr. Deborah amesema anaweza kuwa umeolewa na mwanaume akawa na tabia nzuri, lakini baada ya muda anakuwa mlevi. Kwa hiyo sisi wanawake kuna mahali tumejisahau, ndio tunaosababisha stress kwa waume zetu. Tunakutana na kupeana maneno kwamba wanaume wanafanana, maisha ni mafupi, acha ni enjoy na marafiki, lakini unapotea. Tengeneza nyumba yako. Mwanamke ulioko leo jioni hapa, tengeneza nyumba yako. Nyumba yako inatengenezwa kwa mikono yako. Tunazungumzia masuala ya malezi ya watoto na ndoa, lakini kama hujamtanguliza Mungu na kuwa na hofu ya Mungu na kuwaombea, hakuna kitakachofanyika. Lakini nimalizie kwa kusema wanawake tunapaswa kupendana. Wanawake mpo? Wanawake safi! Wanawake oye!
rafiki yetu leo, katibu wetu tawala wa wilaya ya Ilala Flora, huyu amependa kuja kula na maaskari leo, ana furaha ya ajabu. Asante sana, hebu tumpigie makofi. Asante sana, asante. Basi mgeni rasmi naye atachukua kipande kizuri pale, atamlisha Dr. Deborah Magiligimba. Safi kabisa, makofi na vigelegele. Asante. Basi mgeni rasmi tena atachukua kipande kizuri, atamlisha dada yetu, afande wetu Munde. Asante sana, hebu tupige makofi na vigelegele. Asante sana. RPC wetu Ilala oye! Safi.
Kabisa.
Afande huyu anapenda sana askari wake, ni wa kuigwa, ni wa mfano, na zaidi sana anapenda askari wa kike. Anafahamu changamoto tunazokutana nazo ni nyingi sana, na akaona ni fursa tosha ya kukutana kwa ajili ya kuondoa stress. Lakini pia nimshukuru mgeni wetu rasmi. Tunafahamu ana mambo mengi, lakini tumemwalika akaheshimu huu wito, akaona kwamba aje kuungana na sisi. Kwa hiyo mgeni wetu rasmi tunakushukuru sana sana sana.
Makofi na vigelegele kwake mwenyekiti wetu. Huyu ni mkuu wa polisi wilaya Kati, afande wetu Matilda Kuyetu.
Kwa hiyo zawadi hii tuliowakabidhi mgeni rasmi na Dr. Fande Magiligimba ni ishara tu ya upendo wetu kwako, na ni zawadi sio na kamati tu kwa ujumla, ni mawazo kutoka kwa askari wote ambao wapo katika ukumbi kwamba tuandalie zawadi wakubwa wetu, waheshimiwa wetu, na wenyewe tuweze kusema neno la asante. Kwa hiyo tunashukuru sana. Wanawake oye! Wanawake tunaweza!
Oye, tunaweza.
Weza, tunaweza, tunaweza sana. Asante sana.
Hata akiwa mdogo. Makofi. Hata akiwa mdogo, hata akiwa mchawi, hata akiwa mgonjwa, hata akiwa mkorofi, mama wako apende vitoto vidogo, bado ataendelea kuwa mama tu, kwa sababu anayeletwa na mama si ndo baba, na anayeletwa na shangazi si ndo anti. Nataka niwaone wanawake wote wanaojiamini hapa mbele. Magwanda tumeweka pembeni, tupo ndani ya batiki, shepu zinaonekana vizuri.
Hata akiwa mdogo.
Makofi. Hata akiwa mdogo, hata akiwa mchawi, hata akiwa mgonjwa, hata akiwa mkorofi, mama.
Tongoza usiku, asubuhi umeachwa, unavurugwa, kazi inakuwa nyingi, lakini jokes, but wengi wataisikia na mambo yatakuwa mazuri. Inaitwa Mwache Asome.
Na Luiza shaongea na mkurugenzi wenu Asha Baraka, nilitaka mje ofisini. Kwa hiyo na wewe nilikuwa nataka Twanga Pepeta japo tu, yani unajua ukijituni kidogo tu hivi wajue kwamba basi kama Twanga Pepeta ameimba swala la kupinga ukatili, basi wanamuziki nao wako serious na jambo hili. Karibu.
Asante. Na mimi kama tulivyokuwa tumeongea mimi na wewe, na kama ulivyosema umeongea na Asha Baraka, sisi upande wa Twanga Pepeta pia tuko tayari. Lakini siku ya jana mimi niliwakusanya wanamuziki wa dansi wa kike, kwa sababu mimi ni mwenyekiti wa chama cha muziki wa dansi nchini Tanzania. Kwa hiyo niliwaalika ofisini kwangu wanamuziki wa dansi wa kike, na katika mada ambayo niliongea nao siku ya jana ni kwamba ni lazima twende tukamuunge Afande Debora kwa kuweza kutunga wimbo utakaoongelea masuala ya ukatili wa kijinsia kwa watoto wetu wa kike na wa kiume. Kwa hiyo swala liko tayari na wamenikubalia, wameniambia hakuna shida, na subiri tu appointment tuje ofisini kama tulivyoongea jana, tuweke mambo sawa, alafu mambo yatakwenda. Asante.
Askari wenzangu, ni miaka 16 sasa nafanya hizi harakati tangu nikiwa mkuu wa kituo 2007 nikiwa ASP, nimekuja kupata doctorate. Ni miaka 16 nafanya, naelimisha jamii kuhusiana na ukatili wa kijinsia. Asante sana.